Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia ibada hii tukufu ya kuweza kutekeleza salatul Jum'a na ajaliwe katika mizani ya hasanati yetu siku ya Kiyama. Kando na hayo, maudhu niliyoandalia leo ni maudhu ambayo huenda ikawa ni na uzito katika nafsi zetu, kwa sababu mwanadamu saa zingine kidonda kinapoguswa huumia, lakini daktari lazima atibu maradhi. Na kwa bahati mbaya, kila tunapokuwa mbali na zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo tunavokuwa mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa minajili ya hiyo ndio maana tukikusanyika katika siku ya ibada ya Ijumaa, katika mambo ambayo khatib anaitoa khutba awe katika kazi zake ni kuweza kuwatanabahisha watu makosa yaliyomo katika jamii ili tujirekebishe. Kuna baadhi ya makosa yakipatikana katika maisha ya mwanadamu huwa ni hatari, bali huingizwa katika kundi ambaye si nzuri. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As, afwan, katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As asema, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne yakipatikana ndani ya maisha yako, yote manne yakipatikana, you are a pure munafiq, we ni munafiq asli. Kana munafiqan khalisan. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, mambo manne yakipatikana katika maisha yako, wewe ni munafiq asli, usitafute kwingine, waliyadhu billah. Waman kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yad'aha, na katika hizi sifa nne ikiwa hazitapatikana nne, ipatikane moja peke yake, basi wewe una sifa ya munafiq mpaka siku ukiacha. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema waman kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yad'aha, atakuwa na sifa ya munafiq mpaka siku akiachana na hiyo tabia mbaya. Idha tumina khana wa idha haddatha kadhab wa idha ahada ghadar wa idha khasama fajar. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, akiaminiwa na kitu, mali, siri, amana, hiyo amana ukirudi hautaipata vile vile, lazima kuna kitu imeharibika. Idha tumina khana wa idha haddatha kadhab, na akizungumza hajui kusema ukweli. Kila anapozungumza na wewe anakupa kazi ya ziada kutaka kuverify huyu yasema ukweli ama ni uongo. Wa idha ahada ghadar, na akikuahidi hii nitafanya, tutakutana wakati fulani, tutakutana siku fulani, hii mimi usifikiri, usirudi nyuma, mimi nitafanya, hiyo ahadi ndo imeenda, hajui kutimiza ahadi. Wa idha khasama fajar, la ilaha illa Allah. Na siku mkija mukikosana, wema wote uliokuwa yuwasahau, bali siri atazileta nje, bali yuko tayari kusema uongo dhidi yako ili aonekane kwamba yuko sawa. Wa idha khasama fajar. Lakini nukta ambayo inaishtua katika hadithi hii ni kwamba jumla ya kwanza, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ikiwa haya mambo manne yapo katika ndani ya maisha yako, Ar-Rasul asema you are a pure munafiq, wal iyadhu billah. Jamanini, yashtua haishtui? Yashtua. Na katika viumbe watu wako katika kundi tatu. Kuna mu'min, kuna kafir, kuna munafiq. Kundi ni tatu. Ima wewe mu'min unayemwamini Mwenyezi Mungu, ama umkufuru Mwenyezi Mungu, ama uchanganye changanye uwe ni munafiq, udhihirishe jambo na ndani waficha jambo. Na hawa munafiqin ndo wana hatari katika umma, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametukanya juu yao. Bali Allah asema juu ya munafiqin, wao ndo adui namba moja kuliko makafiri. Humul aduwwu fahdharhum. Ar-Rasul asema, Allah subhanahu wa ta'ala asema hawa ndo maadui, be careful with them, be cautious with them, kaeni chonjo na wao. Allah subhanahu wa ta'ala asifu kwamba hawa ni waja waovu ambao sehemu yao wataingizwa motoni, bali wanapoingizwa katika moto wa Jahannam wanakuwa kule chini kabisa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yani Abu Lahab na Abu Jahal na Firaun, wao katika moto wa Jahannam watakuwa juu, lakini watakaokuwa kule chini wachomeke zaidi ni hawa munafiqin. Na hizi ndo sifa zao nne. Vipi wewe Mwislamu uwe na sifa kama hizi? Utaridhia vipi wewe uwe na sifa ya munafiki? Bali hata kama ni moja, una tabia kusema uongo, hiyo tayari ni shida. Ar-Rasul asema itabakia na sifa hiyo ya nifaq katika maisha yako mpaka siku ukiachana nayo. Ayuha almu'min, Qur'ani zimekuja sura kututahadharisha tusiwe kama munafiqin, bali zimekuja sura tofauti katika Qur'ani, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameita sura miongoni mwa sura katika Qur'ani Suratul Munafiqin. Mwenyezi Mungu anapoangazia sifa za munafiqin, angalia, rudia katika Suratul Baqara, rudia katika Suratu Ali Imran, rudia katika Suratul Nisa, rudia katika Suratu Tauba ambayo ulama wanaita Suratul Fadhiha, sura katika Qur'ani ambayo inafedhehesha na kuonesha sifa zao ni gani. Bali Allah subhanahu wa ta'ala yawaangazia kadhalika katika Suratul Ahzab. Rudia Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Tauba, Suratul Ahzab. Allah amewasifu hawa, bali kuna sura imeandikwa katika sifa zao na imeitwa sura hii kwa jina lao, Suratul Munafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha sifa zao, kumwambia mtume wake, angalia alama hizi, ukijua ujua huyu ni munafiki. Wapendwa Waislamu, Qur'ani haijatutahadharisha peke yake, bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwatuhofia tupate kuishi na watu kama hawa katika jamii yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kwamba mtume wetu ni mwingi wa rahma, na katika rahma zake ni kwamba yatujali na yale ambayo yatakayotufikia katika mabaya huwa yanamtia huzuni na alikuwa akitukanya. Ar-Rasul asema, inna akhwafu ma akhafu ala ummati kullu munafiq alimul lisan. Hadith akhrajahu Ahmad fi musnadi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kama kuna kitu naogopea umma wangu, inna akhwafu ma akhafu ala ummati kullu munafiq, mtu ambaye ni munafiq alimul lisani, na yuwajua kuzungumza na ulimi mtamu. Bali katika baadhi ya riwaya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema afadhali Masihi Dajjal kuliko huyu, waliyadhu billah. Mtu msomi, Allah amempatia ulimi mzuri, yajua kuipackage message vizuri, na watu wanaingia na kumfuata na kupotea. Ayuha alahibba, maadamu hizi ndo sifa za munafiki ambazo zimedhihiri katika hadithi moja, Basi lakini mujue ya kwamba hizi sizo sifa peke yake. Munafiqin, tunapozungumzia juu ya manifaq, kuna nifaqul i'tiqadi, nifaqi ya itikadi, bimaana mtu yajua kwamba yeye si Mwislamu, lakini ataonesha watu kwamba yeye ni Mwislamu. Mtu ambaye atakayeficha Uislamu wake, atakayeficha ukafiri wake na adhihirishe kwamba yeye ni Mwislamu. Hii hujulikana kama nifaqul i'tiqadi, nifaq ambayo iliyomo katika nafsi ya mtu, na he knows 100% mimi si Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum. Allah asema kuna watu ambao wao husifu kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, tuamini siku ya Kiyama na sisi ni waumini. Allah asema wajaribu kumdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya waumini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha wama yukhadi'una illa anfusahum, wanajidanganya wao wenyewe. Wama yash'urun, wala hawajui kwamba wanajidanganya wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Allah ajua yaliyomo ndani ya moyo, huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaonya juu ya munafiqin, bali munafiqin wanaposikia aya za Qur'ani zenye kuangazia sifa zao wanakuwa na hofu. Allah bainisha katika suratu Tauba, yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratan tunabbihum bima fi qulubihim. Munafiqin wanaogopa isije ikashuka wahi, isije ikashuka sura yenye kueleza yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Waogopa. Kwa nini? Kwa sababu Allah yajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Watukufu wa Islamu, japokuwa tumetaja sifa nne hizi, lakini sifa ni zaidi ya nne. Hizi ni alama za munafiki. Japokuwa hizi sifa nne yakipatikana kwa pamoja katika maisha yako, Ar-Rasul asema kana munafiqan khalisan. Lakini sifa ni zaidi ya nne. Tuje katika sifa ya kwanza, al-kadhib. Wana sifa ya uongo, hawajui kusema ukweli. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah asema mimi ni shahidi kwamba hawa munafiqin ni waongo. Vipi uwe na sifa ya uongo katika maisha yako? Kwa nini udanganye? Kwa nini uwe na sifa ya munafiqin? Kwa nini usiseme ukweli? Allah subhanahu wa ta'ala bado abainisha katika Qur'ani kwamba sifa hii ipo katika maisha yako. Allah asema alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innal munafiqina wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Ayuha alahibba, katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Mayahudi. Sasa hawa munafiqin walikuwa wakienda kwa Mayahudi wakiwaambia, piganeni na Uislamu, mmalize Muhammad, muwe, sisi tuko na wewe, na mkiamua kupigana na sisi pia tutatoa silaha zetu. Na huku wanajifanya kwamba wako na Waislamu. Lakini Allah akashukisha Qur'ani kueleza vitimbi vyao. Ayuha alahibba, munafiqin wako walikuwa zama za Mtume, na munafiqin wako zama za masahaba, na munafiqin wako hii leo, na munafiqin wataendelea kuwa. Lakini katika sifa zao ni kwamba wana uongo. Katika sifa nyingine ulama wametaja ikhlaful wa'd, wanakuwa na tabia ya kutoa ahadi na hawatimizi. They give promises and they never fulfill. Allah atoa mfano wa baadhi ya munafiqin namna wanavyosema, sisi tutatoa ahadi, tutatoa pesa, tusaidie. Allah mwanzo kuna deal nasubiri, ngoja ingie. Siku ya pesa ikija, we njoo, mimi nitakupatia. Allah akinisahlishia ingie, mimi nitakupatia.
Baadhi ya Waislamu wako na sifa hizi. Allah asema, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqan wa lanakunanna min as-salihin. Wengine hutoa ahadi wakasema, kuna pesa nasubiri, kuna khairi nasubiri, siku ikiingia Allah akinijalia nipate, lanasaddaqan, hiyo sadaka tutatoa, wala nakunanna min as-salihin, na tutakuwa katika waja wema. Allah asema falamma atahum min fadli bakhilu bihi, na siku Allah akiwajalia hiyo pesa ipatikane, hiyo dili ipite, ikapatikana, Allah akawasahalishia mali ikaingia, basi bakhilu bihi, huwa ni wachoyo, hawatoi ahadi waliokuwa ni wenye kuahidi watu juu ya mali. Falamma atahum min fadli bakhilu bih watawallaw wahum mu'ridun, na ukiwakumbusha ahadi ile pesa ile khairi, kaa ambaye hakujui, simu hashiki, hakutafuti. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa sababu ya kuvunja ahadi Allah anawapatia zawadi, lakini si zawadi ambayo yenye kupendeza. Allah asema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna, Allah akawajalia maradhi ya nifaq ikatiwa katika moyo wao. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Kwa nini? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun, kwa sababu ya ahadi waliovunja kwa Allah na kwa sababu ya uongo waliozungumza. Katika aya hii tupata kujua kwa nini nifaq inatiwa katika nyoyo za watu. Mtu kusema uongo, mtu kutoa ahadi ambayo ashindwa kutimiza. Allah subhanahu wa ta'ala ajalia ya kwamba nifaq ina it seeps in, anatiliwa nifaq katika moyo wake. Ataka kusilimu. Kwa hivyo katika sifa ya munafiqin ni kwamba hawana qaul, wakisema tutafanya kitu hawatafanya. Karibu. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu. So ala sema baada yangu, sema natamka kwa ulimi
Natamka kwa ulimi
na nakubali kwa moyo
na nakubali kwa moyo ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasayo
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake.
isipokuwa Allah peke yake. Sema natamka kwa ulimi
Natamka kwa ulimi
na nakubali kwa moyo
na nakubali kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
ya kwamba Muhammad ni mtume wake. Takbir. Alhamdulillah. Ungependa jina gani? Utafikiria.
Ndivyo.
Sawa, ama tukupatie?
Nipatie.
Sawa, tutakupatia Muhammad. Utaitwa Muhammad inshallah. Jazakallah khair. Tayib. Kuvunja ahadi katika sifa ya munafiq ni kwamba yuwavunja ahadi. Na nachukua fursa hii kumwonya mtu yoyote ambaye ana sifa hizi mbili nilizozitaja, sifa ya uongo na sifa ya kuvunja ahadi. Kwa nini? Allah hujalia ya kwamba anayekuwa na sifa hizi mbili nifaq itatiwa katika moyo wake. Si tunajua Mwenyezi Mungu muqallib alqulub, yabadilisha nyoyo za watu. Allah asema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawma yalqawna. Limadha? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah asema nikatia nifaq katika nyoyo zao kwa sababu ya tabia kusema uongo na kwa sababu ya tabia kuvunja ahadi. Ayuha almu'min, kwa nini tuvunje ahadi? Kama huwezi kufanya sema siwezi kufanya. Usitake kumridhisha kila mtu, haiwezekani, haiwezekani. Katika sifa nyingine ya munafiqin ni kwamba Wa idha tumina khana, wako na tabia ya kwamba ukimwamini na kitu, ukimwamini na siri, ukimwamini na khairi, huwezi kurudi ukaipata vile vile. Kama ni siri itafika kila mahali, kama ni mali hautairudia vile vile, lazima kuna kitu imefanyika. Hii ni sifa zao. Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah yuambia, Allah yuamrisha, Allah aliyekuwa juu ya mbingu ya arshi, Allah subhanahu wa ta'ala kutoka fauka sab'i samawat akuamrisha amana umepewa, fikisha vile ilivyokuwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema tusiwe ni wenye kufanyia watu khiana. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah asema enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah, msimfanyie khiana mtume wake, na msifanyie khiana amana mulizopewa, msifanyie khiana. Ar-Rasul amebainisha ya kwamba kuna baadhi ya watu wamekupa amana zao, lakini wao huenda wakakufanyia khiana. Una fursa ya kulipiza kisasi uchukue na wewe, lakini Ar-Rasul akwambia la. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi wa Abu Daud fi sunanihi, qala sallallahu alayhi wasallam, addi al-amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak. Aliyekupatia amana hakikisha amana ipatikane vile vile. Wala takhun man khanak, na anayekufanyia khiana usilipize kisasi kwa kufanya khiana, usilipize kisasi kwa kufanya khiana. Bali ulama wanatoa mfano, we ni mwajiriwa wafanyakazi, na yule bosi wako kuna mali yake uko nayo, na ana tabia kukucheleweshea mshahara, yeye amekufanyia khiana. Je, wewe waweza kuchukua mshahara wako kidogo? Ar-Rasul asema la. Ulama wanasema mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayekuamini na jambo mkabidhi, na anayekufanyia khiana usimfanyie khiana, kwa sababu maadamu amekuamini usiende kwa nyuma ukafanya yale ambayo hayaruhusiwi. Isipokuwa kwa hali moja, ulama wamesema mwanamke ameolewa na hana mahitaji yake ya misingi na mume anazo, katika hali kama hiyo, maadamu ni wajib, waambia nenda kwa nyuma chukua, lakini bil ma'ruf. Hali hiyo ndo Ar-Rasul ameruhusu. Kwa hali ya Hind binti Utba, alikuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Muislamu, ya Rasulullah, tumekuwa Waislamu, mmetukataza tuibe, tusiharibu amana, lakini mimi mume wangu hanipatia kutosha mambo ya msingi. Abu Sufyan rajulun shihih, Abu Sufyan ni mtu bakhili, hatoi. Ar-Rasul akaambia basi nenda kwa nyuma chukua, lakini mahitajio yako ya dharura. Hali hiyo imeruhusiwa. Lakini mtu amekuamini akakufanyia khiana na we ulipe, Ar-Rasul asema la, usiwahi kufanya hivyo. Ahibati fillah, katika sifa ambayo ulama wametaja au kupitia ahadith ni kwamba alfujur inda alkhusuma wa idha khasama fajar, siku mkikosana na siku ikitokezea kesi baina yenu, utamwona ni mtu tofauti. Utasema hawa ni mandugu kweli, utasema hawa ndo wale marafiki kweli, utasema hawa ndo yule mume na mke walikuwa wakipendana kweli. Washangaa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa idha khasama fajar, kisha anapojitetea atatumia hata uongo ili kujitetea. Hii ndo sifa yake. Hajui wema, hajui ndugu, hajui urafiki, hajui kwamba kulikuwa na mapenzi baina mimi na mke wangu au baina mke na mume wangu, hajui hizo. Yote hayo yatupa, bali atataka kujionyesha kwamba yeye ndo ameonewa, bali yuko tayari kuzusha uongo ili watu wamtetee.
Hii ni sifa ya munafiki. Jamani, watu muogope Mwenyezi Mungu, watu muogope Allah. Mwaweza kukosana na mtu, lakini usisahau wema iliyokuwa baina yenu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nachukua fursa hii kutoa nasiha kwa kila mume na mke ambao wameachana. Mume na mke ambao wameachana, Allah atoa mwongozo. Hata kama mmeachana, Allah asema wala tansau alfadla bainakum, msisahau kulikuwa na maisha mazuri mulipitia, kulikuwa na raha na starehe baina yenu, kulikuwa na furaha. Allah akumwambia kila mwanamume aliyempa talaka mke wake na kila mwanamke aliyepewa talaka na mumewe, Allah yawaamrisha hawa wawili, msisahau the good times, msisahau kulikuwa na wakati mlikuwa mkipendana, mkiishi pamoja, mkiishi kwa wema. Allah asema hiyo yote usitupe. Kumbuka kila unapotaka kufanya jambo lililokuwa makosa, wapotaka kusema uongo kwa sababu una hasira, una uchungu, Allah asema kumbuka mumetoka wapi, kumbuka uhusiano wenu, kumbuka wema iliyokuwa baina yenu. Lakini munafiq la. Ar-Rasul asema wa idha khasama fajar, ngoja siku mkosane. Siku mkikosana utashangaa, huyu ndo mwanamke nilikuwa nikilala naye kitanda kimoja, huyu ndo mwanamume ambaye watoto wangu nimepata kupitia kwake, huyu ndo ndugu tulifanya partnership pamoja, huyu ndo tumbo mama moja baba moja, eti kwa sababu ya urathi. Bali maal asaf, wengine kwa sababu ya urathi mandugu wanakosana. Bali katika mambo yenye kushtua, kijana yakuja kwa kadhi ili mdogo wake asipate urathi, amwambia kadhi, huyu si ndugu yangu, mwanzo babangu aliniambia mama aliwahi kuzini. Na ni uongo. Na hata kama ingekuwa ukweli, alwaladu lilfirash, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hii sifa ya watu kukosana, bali watu kwenda to extremes, wasahau mema yote yaliyokuwa, hii ni katika sifa mbaya na ni katika sifa ya munafiki. Asema uongo, avunja ahadi, haaminiwi na lolote, na siku mukikosana, you will see a side of him that you've never seen. Na wauliza watukufu wa Islamu, ayuhal mu'minun, na wauliza hizi sifa baadhi yetu tuko nazo ama hatuna? Tuko nazo. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni kuachana nayo. Na hizi sifa nne ukiwa nazo kwa pamoja katika maisha yako, wasema uongo, wavunja ahadi, ukiaminiwa mali, piga takbira nne janaza imeenda, na juu yake mkikosana utaona mambo ya kustaajabisha na uongo atakaotumia kujitetea. Hii yashtua. Na Rasul asema ikiwa haya mambo manne yako katika nafsi yako, munafiqan khalis, piwa munafiq, waliyadhu billah. Tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe hali zetu, tujirekebishe, kwa sababu ukifa katika hali hii utakufa katika hali yenye kuhuzunisha. Ziko sifa zingine, lakini nafikiri hizi nne za shtua na za tosha, hakuna haja mimi kutaja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، لقد هتك الله سبحانه وتعالى أستار المنافقين وكشف أسرارهم في القرآن الكريم، وجلى لعباده أمورهم ليكونوا منها ومن أهلها على حذر. فكم في القرآن من آيات تحذر من النفاق والمنافقين. ففي القرآن سورة كاملة تسمى بسورة المنافقون، وفي غيرها من السور آيات كثيرة تحذر من النفاق وسبيل المنافقين، كسورة البقرة وآل عمران والنساء والتوبة والأحزاب وغيرها من السور. وما ذلك إلا لشدة خطر النفاق وقبحه وشدة فتنة المنافقين على الإسلام وأهله، لأنهم منسوبون إلى الإسلام وإلى نصرته وموالاته، بينما هم أعداؤه وخصومه. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يحذرنا من شرورهم وفتنتهم، فيقول عليه الصلاة والسلام: إن أخوف ما أخاف على أمتي كل منافق عليم اللسان. أخرجه أحمد في مسنده من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه. أيها المؤمنون، فقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أربع خصالا للمنافقين، كما جاء في صحيح البخاري وصحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. حديث متفق عليه. أيها المؤمنون، أما قول النبي صلى الله عليه وسلم عن الكذب إذا حدث كذب، فالمنافق إنسان يحترف الكذب ويكثر من الكذب ولا يعرف الصدق. فقد شهد الله تعالى فقال سبحانه: والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. وقال عز وجل: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. فمن أراد أن يبرئ نفسه من النفاق وينأى بنفسه عن الصفات المنافقين فليلزم الصدق وليبتعد عن الكذب، فإن الصدق طريق إلى كل خير والكذب طريق إلى كل شر. ومن صفات المنافقين أنه إذا عاهد غدر. قال جل في علاه: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين، فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون، فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. بينما الوفاء بالعهود والوعود من صفات المؤمنين المتقين. قال تعالى: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ومن صفاتهم أنهم إذا اؤتمن خانه، فالخيانة في الأمانة من خصال النفاق. وربنا سبحانه وتعالى يأمرنا بأداء الأمانة وينهانا عن خيانتها، فقال سبحانه: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ونبينا صلى الله عليه وسلم يقول: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. أخرجه الترمذي وأبو داود وابن حبان في صحيحه. أيها المؤمنون، ومن صفات المنافقين أنه إذا خاصم فجر، أي مال عن الخصومة عن الحق واقتحم الباطل. فالمنافق يخاصم بالباطل ويجادل بالباطل ويختلق التهم والأكاذيب ويفشي الأسرار ويسب ويشتم ويدعي ما ليس له أو يجحد ما كان عليه. أيها المؤمنون، جاء في صحيح البخاري وفي صحيح مسلم أيضا عن عائشة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم المعوج عن الحق المولع بالخصومة والماهر بها. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في لبنان. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم أعنهم ولا تعن عليهم. اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم انصرهم على من بغى عليهم. اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي الحبش وفي ليبيا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في لبنان وفي سوريا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في العراق وفي اليمن. اللهم اصلح أحوال إخواننا في كشمير وفي بنغلاديش. اللهم اصلح أحوال إخواننا في الأفغان وفي روهينجا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في الصين وفي كل مكان. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم وآمن روعاتهم وارحم موتاهم وفك أسراهم واشف مرضاهم وداوي جرحاهم. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. واحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. اللهم احفظهم فأنت خير الحافظين. اللهم اجعل كينيا بلدا آمنا.
اللهم اجعل كينيا بلدا آمنا. رب اجعل هذا البلد آمنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.